Ninakusalimu katika jina la Yesu unayetazama na kusikiliza video hii. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Apostle Yedadia Kulwa Lukuba. Leo nataka nizungumze nawe kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kuomba kwenye namna ya muda ambao Mungu ameachilia upokee majibu yako. Kila maombi kuna kusudi la Mungu. Kuna wakati tunaomba kwa kuwa ni mahitaji yetu, lakini kuna nyakati za Mungu kuachilia baraka au kuachilia majibu tuliyokusudiwa na yeye Mungu. Na Mungu akitaka uachilie uombe kwa wakati wake, anaweka mzigo wa maombi ndani. Unasikia hari ya kuomba ndani, unasikia hari ya kuingia kwenye maombi ya kufunga, unasikia namna fulani ndani panapiga kelele kwa habari ya maombi. Amini nakwambia, jari sana kipindi hicho unaposikia hari ya kuomba, maana mbingu inakuwa imefunguka ili uweze kujibiwa, na unakuta wepesi sana katika maombi yako. Ndio maana Mungu anasema katika Zakaria sura ya 10 mstari wa kwanza anasema, mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Anasema kwa habari ya mvua, tafasiri ya mvua kibiblia ni kipindi cha baraka. Mvua inawasilisha baraka, kwamba muombe Mungu kipindi cha mvua. Maanake si mvua katika hali ya mvua inayoonyesha ili tuende shambani, lakini ni mvua katika ulimwengu wa roho. Ni kipindi ambacho Mungu anaachilia neema yake na baraka zake. Angalia sana hicho kipindi. Wakristo wengi sana wanapoteza ile nafasi ya Mungu ndani anaposema nao, anapoweka msukumo wa maombi, hawapati tena kujali. Wanasema nitaomba kesho kutwa, nitaomba saa 5, badala ya kuomba kipindi kile ambacho Mungu anataka uombe. Inawezekana ukawa ofisini, lakini maofisi yetu leo yana maeneo mazuri kabisa ya kwenda kuachilia maombi. Unaweza ukaenda hata sehemu za faragha ukaachilia maombi. Unaweza kuwa kwenye gari, fumba macho yako, achilia maombi. Tii kile ambacho Mungu anaweka ndani yako. Usimpangie Mungu ya kwamba nitaomba Jumapili, usimpangie Mungu ya kwamba nitaomba siku fulani au saa fulani. Kipindi cha kuachiliwa mzigo ndani yako ndicho kipindi cha kuachilia maombi, ndicho kipindi cha kutii, kwa sababu tunavyoomba si tunaomba kwa mahitaji yetu, lakini Mungu anajua zaidi ya mahitaji yetu, anajua zaidi ya mahitaji yetu. Ndio maana anasema katika Warumi, wanaoongozwa na Roho au ndio wana Mungu. Kubali kuongozwa na Roho wa Mungu kipindi cha maombi. Unaweza ukasema nitafunga siku 7, lakini si kipindi cha Mungu, na Mungu anaweza akakupeleka siku zaidi ya 7 au akakupeleka kwa masaa zaidi ya siku 7, kwa sababu yeye anajua viwango vya yeye kuachilia kile ambacho anataka aachilie. Mpendwa, ninakwambia ewe Mkristo, ewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, jifunze sana na utii sana ule msukumo wa ndani unaokupeleka kwenye kipindi cha maombi, ili usipoteze wakati na majira ambayo Mungu anataka kuachilia. Usiombe kwa sababu ya hisia za nje, usiombe kwa sababu ya mazingira ya nje, omba kutokana na msukumo wa ndani, maana huo msukumo ndio Mungu atasimama nao kulithibitisha neno lake katika nafasi ya maombi. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano ya ushauri na maombezi tupigie 0658 71 22 39, na aposto atapokea simu yako, naye atakwenda kuomba na wewe, na chochote ambacho kimekukosa majibu ya maisha yako kitakwenda kupata matokeo. Mungu akubariki sana.